Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma, imani na matendo. Ndugu zangu katika Kristo, tukiwa na mwaliko leo wa kuwa na furaha katika Bwana, na hasa katika Dominika hii ya tatu ya kipindi chetu cha Majilio. Tuwe watu wa kiasi, turidhike. Kipindi hiki yawezekana tunajiandaa na mambo ya sikukuu. Sasa uridhiki na kile ulichokuwa nacho, labda una kuku. Sasa watanionaje siku ile? Nahitaji kuwa na kitu na mimi nionekane. Ndio hii tunaweza tukasikia sasa masuala ya wizi wa mbuzi, ambao kimsingi inaleta huzuni, haileti furaha katika maisha ya mtu. Kwa hiyo tuwe watu wa kiasi, turidhike. Katika kuridhika, maana yake hata kile unachokifanya katika huyo kuku mmoja, maana yake si unapata furaha. Ukienda kuiba yule mbuzi na kumla, sasa ikatokea anaanza kulia tumboni, sijui utakuwa na furaha au utakuwa na huzuni. Kwa hiyo tunaalikwa katika maisha ya kawaida. Hapa Mwenyezi Mungu anatualika si katika maisha makubwa, maisha ya kawaida ya kwetu ya kila siku. Tuitafute furaha katika maisha yetu ya kawaida. Tuitafute furaha katika kile ambacho Mwenyezi Mungu ameukabidhi katika kuwahudumia watu. Furaha ya watu isiondoke kwa sababu ya huduma yako mbaya. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie na atupe ujasiri wa kuangalia maadili.